Igana kwa igana.
Andũ a Kĩrĩnyaga, mũrĩ ega, mũrĩ o kuo, atĩ nĩ mũtuĩte itua njamba nĩ ĩno ona yarumwo ĩno nĩyo Kĩbico aramũnyitĩra gũkũ, atĩ mũtikamĩthure, atĩ mwĩrwo mũgũthura kĩmũndũ kĩa no mũgĩthure ona mwahingĩrwo cero ciothe. Mwĩre Kĩbico atĩrĩrĩ, ndaugĩra atĩrĩrĩ Kĩrĩnyaga, akorwo ekũnyita andũ maikĩrie kĩmũndũ kĩu kura rĩ, ongerere macero tondũ tũtiganĩrairie nacio, na amenye cero ciakĩirwo arũme, no tũtigũthura kĩu kĩmũndũ. Ugai nĩ twarega, nĩ twarega. Wa mũico, nimesikia jana, silimsikia huko Bungoma huyo mtu wa kitendawili akisema ati shida kubwa ya Kenya ni ile shida mzee Jomo Kenyatta na mzee Jaramogi Odinga walituambia ati shida ya umaskini, ugonjwa na ujinga, na akasisitiza kusema shida kubwa ya Wakenya ni ujinga. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, ujinga uliisha Kenya. Watu wamesoma, kazi ndio wamekosa na pesa mfukoni, na ndio maana tunarudisha pesa wapi? Kwa mfuko. Tumwambie usifikiri Wakenya ni wajinga. That is why you have mastered the art of politics of generalities. You are promising us things in generalities, nothing specific. Mr. Kitendawili, tukuambie kutoka Kirinyaga, sisi shida yetu sio ujinga. Shida ya Wakenya ni uongozi ambao unafikiria Wakenya ni wajinga, uwaambie mambo in generalities. Ndio tumekuambia leo tuko na mpango wa kurudisha pesa kwa mfuko wa mwananchi wa kawaida. Wewe usifikirie. Unajua shida yao, wanafikiria yale mababa zao walisema 1963, hiyo ndio shida yetu leo. Na wanafikiria sababu mababa zao walituongoza, eti pia wao watatuongoza cha lazima. Nĩmũgwĩtĩkĩra? Nĩmũgwĩtĩkĩra? Nĩmũrauga nĩ mahasara kuma bottom? Mahasara kuma bottom? Au.
Haya, tuko na muungwana anaitwa Moses Kuria.